Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinaonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tunafahamu kwamba jana kulikuwa na tukio kubwa ambalo lilizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii na lilisambaa kwa ukubwa sana. Ni tukio ambalo lilikuwa linamuonesha Jacqueline Wolper au mwanadada Jacqueline Wolper akivishwa pete na jamaa fulani hivi ambaye anajulikana kwa jina la Chidi Designer au Suti Kibega, au sio?
Kibega.
Sasa baada ya hiyo kitu kuonekana kuzungumziwa sana, na sisi tulikuletea story hiyo, na Jacqueline Wolper akaweza kuthibitisha kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwamba ni kweli yeye bwana na yule jamaa ni wachumba na wanaelekea katika ndoa kabisa.
Ya kweli, na tunashukuru Mungu
Huu mwaka 2020 kidogo mambo yamebadilika kwa mastaa.
sana sana sana.
Wanaolewa sana eh?
Wafu wapo kimya, hataki kuonyesha mahusiano wao, tukuja tu kuona kwenye event husika.
Yeah.
Kwa hiyo sio kama zamani mtu alikuwa akipata tu kimchumba na kianza kuweka mtandaoni, sina kupenda baby, vitu kama vile.
Kweli.
Lakini sasa hivi tuanza kuona action, mtu anakaa kimya, anakaa kimya, afu at the end utakuja kuona action, anachukua maamuzi wa mwisho.
Kweli. Kimya kimya. Kweli.
Yeah.
Sasa Mwijaku bwana, waga ni mtu fulani hivi hivi. Mwijaku akomi.
Mwijaku bana, huyu bana, yani baada ya Tanasha kumwacha akabidi sasa atafute mnyonge tena mwingine.
Eh? Eh? Akomi yani.
Sasa alikuwa ametulia, unajua alikuwa ametulia, sema anawaza nihamie kwa nani? Ndio alianza kwa Lava Lava, Lava Lava
Akampiga piga sasa Lava Lava hajulikani mbinguni wala duniani.
ajulikana wala duniani,
Hebu Wasafi bwana msapotini. Mbona Zuchu mmemsapoti? Lava Lava kwa nini hamtaki kumsapoti? Sijui ni nini.
Lava Lava akakaa kimya.
Lava Lava akakaa kimya, akahamia kwa Nandy.
Akaja kwa Nandy.
Nandy bwana, show yako ambayo umeipiga ni ya kipumbavu, sijaipenda, sijui ni nini, ndoa mwanaume anakuharibu wewe, mahusiano yake wa kimapenzi huwezi fanya mziki kwanza.
Huyo mwanaume anakuharibu.
Nandy akanyamaza.
Akanyamaza kimya. Sasa ameona ni
Akamvaa Diamond akasema bwana Diamond sijui nini nini, na Diamond akanyamaza.
ametulia kimya.
Akaona hapa nitaelekea kwa nani hapa?
Kwa nani sasa?
Tanasha Donna Oketch by the way juzi aliweza kufanya interview na kusema kwamba upuuzi ambao Mwijaku aliufanya watu wengi hawakuupenda.
Na akasema hawakupenda sure.
Hawakuupenda. Hata dadake Diamond jana aliweza kufanya interview, Esma Platnumz akasema kwamba hayo mambo mimi nilikuwa nayaona tu kwenye mitandao ya kijamii lakini sikuyapenda kabisa. Kwa hiyo Mwijaku alikuwa anakela watu wengi.
Watu wengi sana.
Raisi pia alimkela, lakini sasa hivi ameona watu wamevishana pete, ameibuka.
Umeona sasa? Akasema ngoja nitembee na hawa. Umeona? Yaani yeye hajalizika kabisa, hawezi akakaa kimya.
Hawezi akakaa kimya.
Unajua watu mpaka wanamlaumu sana. Sasa kwa nini wewe, yaani wewe ni mwanaume, you are gentleman, alafu na kwa nini unafanya mambo kama haya bana, eh?
Sasa Mwijaku ni kwamba sijui hii picha ameifuma wapi. Alipiga yeye pamoja na huyu mwanaume ambaye kamvisha pete Jacqueline Wolper, au sio?
Inaonekana picha kitambo.
Ya huyu Suti Kibega huyu au Chidi Designer amepiga.
Kila mtu alikuwa na mke wake nini au?
Yani hapa kila hamna, so kila mtu na mke wake.
Yeah, okay.
Naona hapa ni watu, si unajua designing na nini, si unajua zile.
Yeah.
Ya huyu jamaa ni designer, kwa lazima vitu kama hivi kwake ni normal, au sio?
Lakini walikuwa wamependeza sana.
Walikuwa mpendeza, wako fresh kabisa.
Sana. Sana.
Msikilizie sasa ujumbe ambao Mwijaku alikuja kudondosha hapa chini. Anasema kwamba some men date slay queen. Manake kuna wanaume wengine ambao wana date au wanakuwa na mahusiano na slay queens. Slay queens manake ni wale wadada micheruko charuko wale madanga wa mjini wale na nini, sawa?
Yeah. Yeah, wale ambao hawajatulia. Yeah.
Alafu anasema kwamba leave them and marry Sister Mary, kwamba wana date tu slay queen, wanakuwa katika mahusiano na slay queen, baadaye wanawaacha wanakuja kuoa Sister Mary.
Mahusiano
Sasa Sister Mary manake amemchukulia kama ni mwanamke mtulivu, mcha Mungu, mtu ambaye anamuogopa Mungu, mwenye hofu ya Mungu.
ambao dada moja fulani mtulivu, yeah. Yeah. Yeah, mwenye hofu ya Mungu, yani mdada fulani ambaye ametulia kujenga familia.
Sister Mary, yeah, anasema kwamba some men date slay queen, leave them and marry Sister Mary. Anasema kwamba then leave Sister Mary at home to chase slay queen again.
Yeah.
Kwamba alafu wakishamuoa sasa, au mwanaume yote akishamuoa huyo Sister Mary, maana mwanamke ambaye ni tulivu, anamuacha home, anaenda tena kudate na yule slay queen.
Huyo Sister Mary. Yeah. Anaamua Slay Queen, yeah, kweli.
Anaenda kudate tena na madanga tena.
Na madanga.
Na kweli tabia zipo.
Yeah, sana sana kwa wanaume wengi.
Unakuta mwanaume alikuwa anadate na madanga, anadate na madanga, mwisho wa siku anayaacha madanga, anaamua kuoa mwanamke ambaye ametulia.
Kuna mwanamke anaamua kuoa mwanamke aliyetulia. Yeah, mwenye tabia zake anamweka ndani.
Alafu baadaye tena anamwacha ndani huyu mwanamke ambaye amemuoa ametulia, anaenda tena kudate na maslay queen.
Yule mwanamke na sasa hiyo issue ana mke.
Sasa iko hivi, huyu jamaa alikuwa na mke,
Yeah, okay.
au sio?
Yeah, ana mke
Pale awali kabla hajaoa alikuwa na date na maslay queen na maslay queen na manini, si unajua zile, huyu Chidi Designer huyu.
kabla yeah. Yeah, sure.
Sasa hivi ana mke.
Akaamua kuoa
Akaamua tena amuache yule mke wake aende akamuoe Slay Queen. Watu wengi wamemtafasiri Slay Queen ni Wolper.
ambaye ni Wolper. Kwa hiyo ili bana moja kwa moja inaita ugomvi.
Dongo kwa Wolper.
Yaani ni ugomvi mkubwa sana ya.
Anatafuta ugomvi kwa nguvu.
Unajua bana, huyu Mwijaku bana aishi mambo.
Watu wamevishana pete aisee, baada ya kutoa hongera, baada ya kutoa nini, Unaanza kumuita Slay Queen.
Unaanza kumuita Slay Queen kwamba kwa jamaa kweli ana mke. Umeona jamaa ana mke na ameshatokea ugomvi, ya ugomvi mkubwa sana, umeona, kwa sababu ya baada ya kuona vile.
Nasikia bwana mke wake ameshatokea ugomvi bwana.
Sasa Mwijaku bana hilo nahisi, unajua Mwijaku ni mshauri wa mapenzi. Sasa nahisi mke wake na huyo jamaa huyu Chidi Designer kashamfika Mwijaku bana. Akasema mimi nimetokea hivi na hivi na hivi, ndio maana Mwijaku ameamua kufunguka haya sasa. Kwamba umemwacha Mary nyumbani, umeamua kumfuata Slay Queen tena. Umeona kitu ambacho sio poa.
Kitu ambacho sio poa bwana.
Alafu hapa na Mwijaku anasema kwamba hivi, ask Mwijaku hatukufundishi. Umeona? Yaani muulize Mwijaku, muombe Mwijaku alafu anakataa hatukufundishi.
Hatukufundishi.
Kufanya kitu kama hicho.
Sasa naona hapa comment za watu hapa ni nyingi sana. Kuna wa kwanza hapa anasema kwamba kwa hiyo kati ya Sister Mary na Slay Queen Wolper ni yupi hapo? Hebu tuambieni bwana. Lakini kodi imenivuruga hapo. Unaona design kama kodi huyu imemvuruga kwamba anauliza sasa Sister Mary na Slay Queen hapo ni nani?
Yupi?
Kuna mwingine akasema kwamba andika Kiswahili bwana unatuchanganya. Kuna mwingine akasema kwamba Wolper is a Slay Queen. She cannot be a wife.
Kwa ni watu
Unaona watu wameanza tena kumchambua hadi Wolper.
Kwamba
Watu walikuwa wameshasahau hayo na nini.
Kama hivyo kweli.
Kuna mwingine akasema bado tu unaendelea na mdomo.
Hii kesi ya Tanasha. Kwa hiyo nirudi tena kwa Wolper. Kwa maana yake wanasema bado unaendelea tu.
Bado unaendelea na mdomo. Kuna mwingine hapa anasema kwamba wewe una shida gani wewe? Kama hujasoma vile rafiki yangu, wakati ni graduated na una exposure kubwa sana, hebu kuwa gentleman bwana.
Unaona? Watu wanamlaumu, lakini sometimes anaweza kuwa yupo sahihi kwa upande mmoja, kwa upande ule mwanamke yule sasa ambaye amechukuliwa mwanamke, amechukuliwa mume wake, yeye anafurahi sana kwa hili bango alilolitoa. Yaani anafurahi sana, lakini Yeye ndo Sister Mary, alafu Mwijaku amerudi kwenye, yupo kwenye upande ule mwanamke.
Yes, yeye ndo maana yake ndo Sister Mary.
Umeona, kwa anamtetea.
Anamtetea.
Kwa hiyo anafurahia.
Kuna mwingine akasema kwamba uzuri wa Slay Queen, kwamba uzuri Slay Queen kashajulikana kwa hii sentence.
Ya, watu wameshajua.
Watu wamesha, yani ni kitu ambacho ni jiwe mwangani tunasema.
Yaani ajenda gizani.
Ili sio jiwe gizani. Kuna mwingine akasema kwamba leo nimekuelewa kabisa. Kuna mwingine akasema kwamba umenena vyema bro. Kuna mwingine akasema kwamba Mwijaku be careful brother. Be very very careful.
Unajua kweli sometime ya mambo bana. Hii kesi imetoka juzi tu amesamehewa na Tanasha kwa ameingia sasa hivi tena kwa Wolper. Maana yake ndio watu wanamwambia asiyekuwa makini.
Mwingine hapa anamwambia kwamba anasubiri chambo la Slay Queen yetu.
Lazima majibu yatatoka. Muda sio mrefu majibu. Next itatoa majibu.
Kuna mwingine akasema kwamba we muda wote comedy tu. Boss hebu badilika bwana. Unaona? Kuna mwingine akasema kwamba kodi ishavurugwa hapo. Kuna mwingine akasema kwamba huyu mpuuzi hapa kaka. Sijui watu bwana. Anasema kwamba andika Kiswahili blaza tukuelewe jamani. Yaani unaandika Kiingereza utafikiri ulitupeleka shule. Kuna mwingine akasema kwamba mambo ni fire. Kuna mwingine akasema kwamba kwa kweli kabisa. Kuna mwingine akasema kwamba hebu ongeza sauti tukusikie vizuri. Manake
Unajua bana, hii issue hii sawa. Endapo asinge kile picha yule mchumbaki na Wolper, watu wasingejua anamaanisha nini. Lakini kwa sababu moja kwa moja ameandika yale maneno afu ile picha ameposti wakiwa na mume wake na Wolper mtarajiwa, watu wamejua moja kwa moja anayemlenga ni nani, Slay Queen ni nani na Mary ni nani. Mary kwa sababu tunajua nani Sister Mary ni nani, tunajua yule mwanamume alikuwa na mke mwingine, si ndio hivyo? Kwa maana kama hii issue inaenda kwa nani kabisa. Kwa hiyo Mwijaku bana aache bana kufuatilia.
Kuna mwingine akasema kwamba sometime unaongeaga point wewe. Naona hawa ni wadada ambao wanaguswa na hayo mambo.
Wanaguswa kweli.
Kuna mwingine akasema kwamba form 6 mje hapa ni watafasirie kitu ambacho amekiandika. Kuna mwingine akasema kwamba volume please. Unaona wadada walio fly. Kuna mwingine akasema kwamba kumbe. Kuna mwingine akasema kwamba nice suit. Kuna mwingine akasema kwamba umeanza tena Mwijaku. Umeanza tena Mwijaku. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba muuza vitenge kwa muuza suti. Imenoga hiyo. Muuza vitenge kwa muuza suti. Au sio?
Yaani Chidi na Wolper.
Kuna mwingine akasema kwamba alafu huyu Chidi mbona bado mtoto sana? Mdomo koma mimi.
Matusi hayo.
Kuna mwingine akasema kwamba Mary anasema Mary Sister Mary akileo nimejua kucheka kweli kweli. Unaona kwamba amefurahia hiyo sentence ya Mary Sister Mary.
Yes, Sister Mary, yeah.
Kwa hiyo design kama Mwijaku bwana hajakoma. Anasema kweli, anasema kweli ndo maisha hayo. Kuna mwingine akasema kwamba kwa kuchomoa betri ujambo tu we jamaa. Kwa anajitoa akili kinoma.
Sana.
Kuna mwingine akasema kwamba watu wanasemaje hapa? I get you brother, ila bongo kuna miji mambo. Kuna mwingine akasema kwamba da, kuna mwingine akasema kwamba true say, kuna mwingine akasema kwamba caption hiyo. Kuna mwingine akasema kwamba I love you Mwijaku.
Unaona, kuna mwingine akasema kwamba this is the most accurate sentence I have seen today. Thank you Mwijaku. Uganda, we love you so much. Watu wanasema hiyo ndo accurate sentence ambayo wameiona kwa leo.
Siku.
Bwana, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi.
Wengi ni madada.
Ya, wengi hapa ni madada ambao wametiririka, ya wametiririka hizo nani. Unajua zile.
Kwenye ndoa afu wanaanza kuhofia sana, mimi mwangu anaweza kaniacha bana. Ya kwao ni ushauri bana ambao umetoa Mwijaku, lakini Mwijaku kwa mhusika inaweza kuwa ni ugomvi.
Kwa mhusika inaweza kuwa ni ugomvi mkubwa Wewe una maoni gani?
sana.
Dropisha comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.